Du, hivi ni kweli?
Leo ni siku nyingine, presenter ni yule yule na wala sio mwingine, ni Motown Sanya. Halafu TV ni ile ile, wala sio TV nyingine, ni Wasafi TV. Picha linaanza, au sio? Mimi nataka nikamuone mchizi ambaye anaitwa Kishoka. Mambo, mko poa?
Ndio.
Sema balaa zito.
Balaa zito.
Bwana fresh hapa, ndo akina Kishoka hapa. Jomba, inakuwaje babalai? Iko vipi?
Kama kawaida wanangu.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Hebu ambia kuangalie kwanza. Huyu ndo Kishoka, unajua kwenye movie zile za ngumi nyingi.
Eh bwana, ndo mimi. Karibuni sana, tuko pamoja. Hiyo mashabiki, niko na mwanangu hapa. Musa Ramadhani Kishoka. Unajua inawezekana wewe ukawa unanipenda tu, umenipenda wakati wa ukubwa wako kwamba umeona hii movie jamaa kacheza vizuri, lakini hawa ni mashabiki ambao kadri wanavyokuwa ndivyo ninavyozidi kuwalisha sumu kwamba huwezi kumwambia kitu chochote anapokuwa mtu mzima huyu, kwamba Kishoka ni the best Tanzania, ni mafia mmoja, yani akisimama lazima usisimke.
Hapa ndo nyumbani au sio? Yeah. Na huku ndo ambao unapiga mishemishe zako.
Kumenitoa Magomeni nilikoishi kwa miaka mingi, Magomeni Mapipa, mtaa wa Kionga, nyumba namba 17, yani kwa macheni tu pale nyuma yake. Ndipo kulia, ndipo utundu wangu, ukorofi wangu, elimu yangu nilipata pale.
Kwa ubabe, ukatili. Umeanzia kule Magomeni.
Yeah, unajua Magomeni pale kuna ukishuka chini kuna sehemu inaitwa Magomeni Suna. Sasa hivi nafikiri makazi kidogo yameharibika, ushaelewa, kulingana na mafuriko na nini. Kule ndiko tuliko tunaishi mwanzo, ndiko nilipoanza kupanga mimi mwaka 98. Sawa, kwa hiyo nilikutana na wauni, uuni wa kila aina. Lakini sio kama mimi nilikuwa muuni. Hapana, ila kuna wakati unaweza kujifunza kitu kupitia mtu. Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi kupitia wale wauni. Nilijifunza vitu vingi kupitia ile marafiki wanaonizunguka, kwa sababu kila rafiki ana tabia tofauti na mimi. Si unajua ana tabia yake. Kwa hiyo huwezi kuchukua tabia zote. Kwa hiyo nilichukua baadhi ya vitu nikajua, kumbe huyu yuko hivi, umafia uko hivi, kila kitu kiko hivi.
Ni movie gani ambayo unakumbuka ulishafanya tukio mpaka mwenyewe ukashtuka, yani kwamba kwenye kupigana kule ukaona kama umempiga mtu kweli au mlikuwa mnapigana afu unaona kama umwamba huyu mbona kama aigize sasa anafanya kama kweli yani?
Hiyo movie nakumbuka nilifanya Mbeya hiyo. Jina kidogo limenitoka, sijui ni Buried Gold, nimeisahau kidogo kwa jina. Ni movie ambayo yani jamaa yeye alikuwa amekwenda China katika mafunzo yake na alikuwa na black belt. Unajua mimi sina black belt. Mimi nina mkanda wa chini kidogo, sawa? Kwa hiyo jamaa kila tukimuita kwamba bana njoo tupange. Tupange embo ambazo tutaweza kucheza ili watu wapende kile kitu tunachokicheza. Jamaa kwa kujiamini kwamba alienda China mwaka mmoja, akawa anakataa kuja kucheza kupanga zile embo. Ushaelewa? Mwisho wa siku, siku ya tatu ni siku ambayo sasa sisi tunatakiwa tukutane tucheze kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mimi kuna mwanangu mmoja tu bad boy akaniambia, bwana mwanangu we Kishoka mimi nakuamini, au sio bwana? Huyu jamaa si ameenda China mwaka mmoja. Sisi boni hii, au sio bwana? Wewe mpasue tu jamaa afu shooting inaishia hapo hapo bwana. Wewe ukimpasua tu shooting inaishia hapo. Nikamwambia
Hiyo movie hiyo. Twende huko.
Scene ya kwanza nafikiri kuna dada mmoja ambaye alikuwa mimi nampora kibegi. Alafu yule mchizi wakati kapita pita yake dada anamuomba msaada. Mchizi anakubali. Baada ya kukubali sana niungia. Alipita shortcut nini, tunakutana face to face ile. Wakati tumekutana sasa pale, jamaa akataka aoneshe yale mapigo yake ya China. Nikajua mchizi kapania. Kwa hiyo nikajua, basi kama umepania maana wewe unataka kuniumiza mimi. Sasa ili usiniumize mimi, nisikupe nafasi ya wewe kuniumiza mimi na ukachukua mashabiki wangu kwamba Kishoka kapigwa na mtu fulani. Mimi nataka nikukomeshe na hiyo China yako. Nikasema ina noma, twende kazi. Basi yule mchizi bana kweli karusha washi, Nimeblock usha maigeli, akaja juu bana kweli akanipiga ngumi, akanipiga ngumi akanichana. Kuna sehemu kanichana hapa, nafikiri unaweza ukaona. Umeona na alama mpaka leo hii.
Alipiga ngumi.
Yani hiyo ni alama ya kweli. Sasa wakati huo mimi nimeshika ule mfuko, kwa ile ngumi alivyonipiga nilivyokwenda hivi.
Hiyo ilikuwa hapo, ilikuwa ni movie hiyo.
Mimi nilivyorudi nikamrushia ule mfuko, anataka kukwepa tu. Nikampiga ngumi, yani nimpiga ngumi ya koromeo. Mimi mwenyewe kuna wakati ndio nimeua yani. Yani ile ngumi ilia pa. Unajua zile? Yani mwili mpaka ukasisimka, tayari nimeua nini? Kwa sababu alienda kama mdizi.
Kwa hiyo mlikuwa mmekamiana kwamba nataka nimuonyeshe.
Yeye ndo alinikamia, mimi si nilikuwa nataka nimeshamuita, nimwambia bana, si filamu zinachezwa hivi, action zetu sisi kwanza tunapanga kidogo. Tu lazima tupange, alafu kuna dakika moja ya kucheza freestyle, yani cheza, onesha uwezo wako na mimi nioneshe uwezo wako. Dakika hii.
Moja.
Lakini jamaa alikuwa anataka toka mwanzo awaoneshe wale watu kwamba yeye ni nani. Ushaelewa?
Kwamba mimi ni mwamba afu hawa watoto wadogo.
Ushaelewa bwana? Basi mwisho wa siku jamaa alienda chini, kwenda chini akazima. Kuzima mimi sijajua kama kazimia kwa sababu alikuwa yuko chini ameshika koromeo. Kwa hiyo baada jamaa kuja pale, kumbe jamaa kazima. Kazima vile vile akiwa ameshika, mara bad boy akaja akamwambia bana vipi? Alikuwa pembeni kuna baa hivi. Sasa alikuwa anaonja kidogo kipindi hicho. Bana vipi? Akamwambia fresh, mimi nishamaliza kazi ulionituma. Umeshamaliza kazi? Hapa mwanangu tunarudi.
Mwana yupo chini hapo.
Akasema basi kama ni hivyo hapa tumerudi Dar bwana. Hapa tunarudi zetu Dar, si mkataba wameushindwa wao. Jamaa akapelekwa hospitali kweli ile movie, ikabidi bosi wao sasa hatufuate sisi lodge kule tuongee, tukamwambia sisi mkataba tushamaliza kwa sababu sisi tulikuwa tumepanga kuja kukaa siku 4 ndio mkataba wetu unavyosema. Kwa hiyo siku ya 4 si ni kesho. Kwa hiyo sisi tunaondoka. Huku na huku jamaa ikabidi aongeze mpunga tukae tusubiri zile siku. Kweli siku ya tatu jamaa akapata nafuu. Kupata nafuu yeye mwenyewe sasa ule ubishi wote umekwisha, akampigia simu badi, wewe Kishoka yuko hapa? Yupo. Kwa hiyo mko guest gani? Bado tuko sehemu fulani. Akaja kweli tukafanya rehearsal na ile kazi ikafanyika vizuri. Unajua ubishi
Kwa hapo alikuwa ameshakula iko kipigo kwanza afu akapata akili zikakaa sawa.
yani yeye alijiamini kwamba kwa kile alichokifanya au sio bwana, kwenda China kufanya nini, kwamba ndo itakuwa ndo kila kitu, bila kujua kwamba kazi zetu sisi ni lazima tushirikiane. Unajua lazima tupigane ngumi za mahesabu ili wale watu ambao ni mashabiki zetu wapende ile kazi. Koba.
Yes boss.
Uko wapi?
Niko nyumbani kwa Afande Kila.
Kimbia.
Kutokana tu labda na muonekano wako, hasara ambazo labda unazipata tatu tu.
Hasara ya kwanza, mimi ni binadamu, lazima tuende kurudi nyuma. Unaweza ukampenda binti, si unajua ukasema huyu labda ni mimi sina mke, wewe mwenyewe unajua na umekuja umeelewa.
Hapo hapo. Naelewa.
Sawa. Sasa unaweza ukampoint point nani binti, lakini ikawa ni ngumu kwa sababu binti kwanza anakuogopa. Akishaangalia movie zako kwamba huyu ni muuaji, anaweza picha ile huyo jamaa anaweza akaniua huyu. Lakini
Sio kwamba unakukubali haraka kwa sababu unakuwa utumii nguvu. Wewe vipi wewe, kwani unielewe na kuaje?
sio kweli rafiki yangu, na wakati mgumu katika hilo. Hii sura unayoiona mbaya, muonekano huu wa kijambazi jambazi, ndio sura Mungu amenipa mimi ya kupatia riziki. Lakini sio Mungu huyo huyo hajanipa matendo mabaya, amenipa matendo mazuri, ila tu sura ndio mbaya. Kwa kile ninachokifanya kwenye TV, naenda kuwaonesha watu tu kwamba jambazi ni mtu wa aina hii, ni mtu ambaye anatisha na vitendo vyake ni hivi, lakini kwa matendo sina matendo hayo mabaya. Kwenda chini unaleta ujeuri eh? Mimi nilikwenda kwetu Kilimanjaro, sawa bwana. Baada ya kufika kule nilikuta kuna wazee tu wamekaa kwenye kibenchi hivi wanakunywa kahawa wengine nini na nini. Sasa mimi nikaenda nikawa nimekaa kwa pembeni. Baada ya kunigundua wakawa wanaambiana kwa Kipare. Halo.
Afu wajui kwamba unajua.
Hawajui kama mimi ni Mpare. Halo, huyu bwana ene tukoma hatuvuke. Yaani wanazuga yani, kama anamwambia mwenzake huku anazuga, huyu bwana ene tukoma kula TV ionekana koma sana huyu. Alianza kupungua mmoja, yani huyu jamaa huyu anaweza akatuua huyu.
Hapo maana yake ni nini?
Sababu kwa TV yenyewe anaonekana anauaua sana. Wewe umeona sasa hapo Wakaanza kupungua mmoja baada ya mwingine. Lakini mimi mmoja baada ya mwingine.
Wakaondoka mmoja mmoja bila hata kuwafukuza.
Lakini mimi binafsi yangu nimeshukuru na nimependa kwa sababu sijapenda kwa kuondoka wale wazee, ila nimependa kwamba kumbe ule ujumbe ninaoucheza pale unafika.
Naomba msaada jamani.
Nafahamu Kishoka alipotokea, kazi zake za zamani tunazijua na kazi za sasa tunazijua. Takiwa mtu kama Kishoka aishi sehemu kwa mfano kama Mbezi, Madale huko, Stabei, Masaki, umeona eh? Lakini leo tuko naye Kivule huku. Sio sehemu mbaya sana, lakini sehemu nzuri, lakini ni vizuri zaidi yani kama angekuwa anaishi sehemu kama hizo, kwa sababu mimi nimjua Kishoka tangu niko mdogo, najua Kishoka naye yupo katika tasnia ya filamu ya Kitanzania.
Mimi nina imani huku ndo nyumbani kwa sababu yani sijaja kwa bahati mbaya, nimekuja kwa makusudi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Au sio? Hivi ulishaifikiria au ulishai kuomba ubadilishiwe sini ya kuigiza, yani kwamba usicheze sasa kwenye ukatiwa, basi wakupe hata sini fulani hivi ya mahaba?
Sichezi kwa sababu kwanza kasti yangu wenyewe unaiona. Mimi haya mimi nipewe nani sini za kulia kwenye kochi na mchumba na mnena I love you baby, wapi na wapi.
Haiendi hiyo?
Sura yenyewe kaksi kama hivi. Hii sura ya kazi.
Hizo ndo wanapendaga, lakini hizo.
Hamna, hii sura ya kazi babu.
Ni kitu gani sana ambacho unakipenda sana kutoka kwa huyu kijana Kishoka?
Kwa kweli Kishoka mimi huwa nampenda sana pale anapokuwa katika shughuli zake, kama anataka kwenda kumteka mtu. Anakuwa vipi ukimuona sasa hivi na muda ule anavyokuwa jinsi anavyobadilika.
Nafuata script yangu inanituma nifanye nini. Lakini katika script wakati inanituma nifanye nini, yapo mabadiliko mimi mwenyewe ya mwili ambayo natakiwa niyaweke kuanzia sura, yani muonekano wa kutokana na lile tukio ambalo naenda kulifanya. Kama lile tukio litakuwa ni tukio la kikatili, lazima nivae uhusika wa sura mpaka mwili wenyewe unaingia katika navaa vazi la kikatili.
Sasa hivi bado sijaona tatizo kwamba kubwa sana ambalo bado sasa hivi hachezi filamu nyingi sana.
Tunarudi pale pale. Filamu ya mapenzi, wewe unataka Kishoka awemo, anawemo vipi hapa Kishoka? Sawa, hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni maslahi. Unahitaji katika filamu yako, mimi na bei zangu. Ninapokutajia bei zangu alafu unashindwa kufika katika bei yangu, basi hapo ndo tunakuwa tunashindwana. Ndio maana kwamba sio kwamba kila filamu ucheze, kila filamu ucheze. Mwisho wa siku mtu atakuwa umecheza mafilamu mengi, lakini hakuna chochote, unaishi maisha bado ya kifukara tu.
Hauoni kwamba sanaa yetu inashuka? Kwa sababu maanake ukiwa unavaa tu nguo ili mradi uonekane jambazi, sura mbaya, kwamba watu vile vitu jua unakuwa washavichoka, ni kila siku unakuwa muonekano ule ule yani. Na watu wakiangalia hata movie zako wanakuwa kidogo tu, yani kwanza wanakujua Kishoka hapa atavaa hivi.
Vazi haliwezi kusababisha wewe ukashusha sanaa yako chini, ila kile unachokitenda ndicho kinachopromosha sanaa chini. Umeona? Kwa hiyo vazi ni mabadiliko tu, lakini sanaa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo sanaa haiwezi kushuka.
Kabla hujaanza kuigiza, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya na watu wengi hawakijui kabisa, yani leo unakizungumza kwa mara ya kwanza?
Kitu ambacho nilikuwa nakifanya kabla ya kuwa msanii, kwanza mimi ni mpira. 92 nilikuwa Yanga Kids. Mwalimu wetu alikuwa Mohamed Ya Tostao. Mpaka kufika 93, 94 nikaingia Yanga B. 95 sisi tukawa sio katika wale ambao wamefanikiwa kufaulu. Ilipofika 95 wakapanda wakina Ali Mayai nani na nani, mimi nikatoka hapo nikaenda Pan Africa. Lengo langu mimi ilikuwa ni mpira tu niende mbali. Ilipofika 99 nani 98 nikarudi tena pale Yanga. Kurudi Yanga pale nikacheza cheza pale, 99 nikasaini pale. Umeona?
Ligi kuu hiyo.
Ligi kuu nikasaini pale.
Ila sikupata pia bahati sana kwa sababu nimecheza cheza pale, mwisho wa siku nikaondoka tena pale. Na nilijua mpira ndio itakuwa kitu kitakachonitoa.
Ila haikukutoa hiyo.
Haikunitoa.
Na isingekutoa hiyo.
Hamna, ni mipango ya Mungu.
Na sisi pia binadamu tunamsaidia Mungu pia.
Yeah, Mungu amesema ni
Si ndio? Maana tukisema anapanga tu tukatulia, Mungu anapanga. Hatuwezi fanikiwa.
Yaani kwa maana yangu ni kwamba Mungu si amekwambia jilinde na mimi nitakulinda. Yaani kwanza mimi tayari nilishapanga kuhusu mpira.
Kuna utofauti gani ambao unauona kati ya wale ambao ulikuwa unafanya nao kazi mwanzo na sasa hivi ukiwa unafanya kazi labda na Kitale?
Ili kujenga kitu kizuri lazima mshauriane. Japo nafasi kubwa kwa asilimia, niseme kwa asilimia 70, yeye ndo mwenye nguvu. Sawa, lakini mimi kama ushauri bana hapa sawa, nitembee hivi sawa. Je, nikifanya na hivi? Anasema yeye sawa. Ndio ushauriana mpaka kazi inazidi kusogea juu.
Au vipi?
Umeshaelewa bwana.
Unachokitafuta utakipata.
Amani baba, amani.
Sina mazoea na watu, sina urafiki na mtu.
Amani baba, amani. Amani baba, amani.
Hivi unajua Kishoka achekagi?
Nacheka. Muongo nacheka.
Wewe unacheka?
Huyo anataka kunichongea tu, mimi nacheka sana. Sana tu. Sasa si nimeshacheka?
Hapo ndo aje ndo kacheka hivyo wanangu, kacheka ka smile.
Hamna, nimecheka na nyinyi mmenisaidia kucheka. Kusikia nini sasa na wewe?
Aja unaona sasa hujasikia hata kucheka. Yaani tuje kusikia ukicheka.
Hamna. Wewe unataka kunisikia nikicheka?
Wewe angazia sura hivyo.
Sikukazi sura. Hii si sura ya kazi. Oya, nacheka sana, nacheka sana, au sio bwana?
Wakati mwingine unaiongeza.
Anataka kunichonganisha na washabiki, au sio bwana? Nyewe mashabiki wangu, mimi nafurahi sana, mimi ni binadamu wa kawaida, ile kazi tu, hii sura ya kazi.
Na nachotaka kukuambia kwamba kuna movie inaitwa Hivi Ni Kweli, anapewa scene ya mapenzi.
Ya mapenzi sitaki, nilishakataa. Mashabiki wangu wenyewe nyie hamtaki mimi nicheze nani filamu za mapenzi. Sasa mimi kwa nini nicheze?
Tunamuelewa sana kwenye movie za action katili fulani hivi. Baba Lai, tunaenda zetu mazoezini kwako.
Kama kawaida hapa ndo mazoezini kwetu. Karibu ndani.
Au sio eh? Kwa hapa ndipo ambapo unapiga nini?
Yeah, karibuni.
Ni jimu ya nyumbani au ni jimu ile ambayo watu wengi wanaendaga?
Yeah. Yeah, hii ni jimu ya nyumbani.
Ah, sawa.
Hii ni jimu ya nyumbani. Tukitaka zile jimu zenye vifaa original zile, ina maana kwamba lazima tutoke.
Au sio?
Tutoke twende town.
Ukimwangalia Kishoka hapa na wauni ambao wanapiga hapa, unaona kama huyu mwana huyu sikute tu alipataga tu jina kwa bahati nasibu afu akawa mbaya sana kwenye movie.
Hapana, labda kwa kuonja tu, nikaonja tu kidogo, lakini mimi huku nilishahamaga kitambo sana.
Au sio? Basi wewe ingia hapo mwanangu. Oya mwanangu njoo, mwanangu njoo. Inakuwaje? Nataka tumuone huyu mwanetu hapa ataumiza huyu jamaa. Moja hiyo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asante, asante, asante. Hey. 2 more. 1, 2. Raundi ya pili hiyo. Kipindi huko Magomeni kuna jimu fulani hivi ilikuwa inaitwa Red nini ile kama unaikumbuka?
Reds Gym.
Diamond Platnumz kama sikosei 2010 hivi. Ndio alianzia mazoezi pale ya kutengeneza na yeye six pack kupata mwili kama wa kwako, afu na akakutana na wewe hapo. Unakumbuka kitu gani kuhusiana na Diamond Platnumz pale?
Huyu nani kakwambia historia bwana?
Mimi ndo Motown Sanya, lazima nijue kwa sababu lazima nifanye research.
Alikuja kweli akanikuta pale. Nakumbuka nilikuwa niko na mama watoto Reds Gym pale. Akasema bro, mimi natamani kuwa na kifua kama cha kwako. Nikamwambia hamna kitu kingine mzee, ni mazoezi tu. Akasema kweli naweza nikupata kifua kama chako? Nikamwambia unaweza, ni mazoezi. Wa Makonde wanasema no pain no gain. Au sio bwana? Akacheka kidogo. Nikamwambia yeah. Akasema sasa mimi leo sijaja na nguo za mazoezi. Nikamwambia ha. Yaani kwa hiyo unajisikia leo kufanya mazoezi? Akasema eh, ndio. Nikamwambia unaweza kufanya. Akasema basi ngoja nivue. Kweli akatoa ya juu, akatoa na jinzi ya chini, akabaki na boxer. Kiukweli nilitaka kushangaa, lakini nikaona huyu kweli anataka mazoezi huyu. Yaani kuna kitu kweli anakitaka. Ila leo sasa ndio siku ambayo Mungu kampangia kuanza mazoezi.
Anaitamani kweli yani.
Lakini ndipo muelekeza kwa jinsi ya kupata kifua, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, lakini mwisho wa siku nilimpa ushauri. Kwa sababu nakumbuka ndo ngoma yake ile ya Nenda Kamwambie inafanya vizuri, anakumbuka.
Inafanya poa.
Na naomba nisamee kwa kumkumbusha.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mimi.
Sababu ya kwanza ambayo ilikufanya ukajifunza ngumi, yani ukaona kabisa ngoja nikajifunze ngumi, labda kuna mtu alishakupiga nini siku moja akakuonea kinoma, akaona huyu mwamba naye vipi huyu, ukaona sasa huyu ngoja nimkomeshe, ndio ukaamua kwenda zako nani.
Kuna mchizi alinipiga kipepsi, au sio bwana? Alafu mimi wakati namwambia bana, vipi mwanangu, mbona unipiga kipepsi bila kosa lolote, au sio bwana? Eh bana, jamaa alinikunja na akanipiga. Yaani alinipiga mimi mpaka nikajisikia vibaya. Alafu kipindi kile unajua tuko wadogo wadogo. Mimi nikaanza mazoezi kwa sababu ya nani? Ya kulipa kisasi kwa huyo jamaa. Kwa nini amenipiga kipepsi bila tatizo lolote? Kweli nikafanya mazoezi kama mwezi mzima hivi, hata mazoezi ya mpira sikuyataka. Basi baada ya ule mwezi kuna nini nikajiona kila nikijenga niko vizuri bwana. Padi naweza kupiga vizuri pa pa pa. Si unajua hizi, nikasema huyu mimi leo mimi naanzisha naye bwana. Kweli pasi imepigwa ile, mimi nikamsogelea mwanangu nikampa kipepsi mwanangu. Yaani sina nalipa kisasi, alipojishika mbona nipiga kipepsi, nikamwambia mimi nimekurudishia mwezi uliopita ulinipiga kipepsi wewe bila kosa lolote. Kwa leo mimi nimekurudishia kipepsi.
Ukazichapa
Jamaa akataka kuja juu, akajua kama mwaka juzi alivyonichapa. Akajua kama mwezi uliokwisha. Nilimkalisha vibaya mno. Siku hiyo kusema kweli nilikuwa na furaha sana. Na toka hapo nikaanza mazoezi rasmi.
ngumi nyingi.
Kesho hatutampata kwenye show kwa sababu atakuwa anasumbuliwa na misuli na kijihoma chepesi. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Okay. Yeah. Okay. Toa mikono, toa mikono, toa mikono. Toa mikono.
Usitoe. Usije ukatoa.
Toa mikono, toa mikono.
Hebu chukua hiyo.
Fresh. Hizi ndio kazi ambazo kidogo nimewachia ndugu zangu wakomae nazo. Mimi nimeingia kidogo katika section nyingine. Unajisikiaje baada ya
Yaani nimeona kama nimepata six pack afu unajua Mnyamwezi yani unaelewa?
yani six party leo tu?
Hey.
Shika maiki yako.
Bwana ili balani zito au sio? Mimi naitwa Motown Sanya. Nimekuja hapa kwa mshikaji wangu tena. Unajua leo tumemtembelea bwana Kishoka, moja kati ya washikaji ambao wanacheza characters za kibabe sana, ni unyama unyama, ni unajua ni ngumi jiwe. Mazoezi ni kwake bwana, au vipi mwanangu? So washikaji ambao wanapiga nao mazoezi, nafikiri kama nisiongee sana tumalize hii show hivi.
Ah! Du, hivi ni kweli?